Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Eid ul-Adha ni sikukuu ya kuchinja na huadhimishwa kukumbuka wakati Nabii Ibrahimu alipotaka kumtoa kafara mwanawe Ismail kama alivyoamriwa na Allah, lakini akapewa kondoo na Mungu amtoe kafara badala ya mwanawe. Waislamu huadhimisha sikukuu hii pia kwa kusherehekea na wasiokuwa na kipato. Kwa kuadhimisha sikukuu hii, Mheshimiwa Idris akiambatana na Bwana Jocelyn Mwarinda, MC Emmanuel na mwakilishi wa Mama Haika Bwana Tom Masila waliweza kutembelea familia ya Mama Minoo anaishi maisha ya kichochole kwa kukosa kazi na kipato cha kuwasomesha na kukidhi watoto wake kwenye kijiji cha Kabomboro, kata ya Marungu.
Maana unajua wakiwa wadogo wanafaa waende shule.
Mm.
Wasipoenda shule ndio unaona wanakuwa na hizi changamoto.
Kukosa. Mm. Mm. Kukosa.
Shule
Na akipelekwa kwa Mwaruma, je, haezi kataa shule?
Hawezi.
Kwa sababu Mwaruma anataka kumchukua.
Hawezi. Hawezi.
Oh,
Hawezi na ndio tunataka hawezi. Eh?
So leo sisi twasherehekea Idi, ndio tukasema wacha tukuletee chakula.
Ni kweli. Nashukuru.
Na
Sasa hapa ndio kwangu hapa.
because unajua at least huyo aingie shule asikae nyumbani. Eti asikae nyumbani.
Mm.
msichana kesi yake iko vipi?
Mm. Kesi inaendelea
Huyu jamaa hajahukumiwa.
bado, lakini inaendelea.
ako Voi.
Anaenda kuhukumiwa, maanake wameanza kuhukumiwa wale wameshi.
Tarehe ya kuhukumiwa utuambie.
Waliweza kumkabidhi Mama Minoo chakula kilichofadhiliwa na kundi moja kutoka kwa mtandao wa WhatsApp liitwalo Taita Taveta Oversight Movement almaarufu TOM. Hii ni baada ya Mheshimiwa Idris kufikisha masaibu ya Mama Minoo kwao. Licha ya hayo, Jacqueline Mutinda ni msichana wa Mama Minoo mwenye umri wa miaka 15 na anaelea mtoto wa miezi 2. Hii ni baada yake kubakwa na mzee mmoja alipokuwa anatoka shuleni, na analilia wahisani waweze kumsaidia kurudi shule punde tu mtoto wake akikamilisha muda wa malezi ya uchangani.
Mimi kwa majina yangu naitwa Jacqueline Mutinda. Nilikuwa nasomea Itinyi. Nilienda kwa jirani mmoja kumuitisha msaada wa chakula. Akakuja akanibaka. Nikakuja nikapata mimba. Sasa niko na mtoto wa ako na mwezi mmoja. Ningependa kuomba msaada. Mtoto akikaa mkubwa, mimi na mtu atoe, mtu ajitolee nirudi shuleni.
Nikiripotia kutoka kijiji cha Bondeni, majina yangu ni DJ ITAL Live.
Mwenye hii kampuni tuone venye tuweze msaidia.
Inawezekana, inawezekana.
Kwa sababu mama kama huyo hatuwezi mwachilia akate kuni, akate makaa huko.
Hapana.
Ili aajiriwe pale apate riziki.
Yeah. Haika hata anajawajengea nyumba, anajenga nyumba nzuri ya vikuta, maana anatuambia tafuteni wale watu wako chini.
Very good. Kweli.
Mm.
Hao ndio wanastahili wasaidiwe, si wale wenye vipato.
Mm. Mm.
Amejengea wengi sehemu zile.
Najua Haika amefanya kazi.
Na mtu anainuliwa anawekewa hata biashara, unamkuta kumbe mtu alikuwa hivi hivi ni kukosa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mm.